Tunaposema soko lina maana kubwa, lakini kubwa kama mkulima atakiwa alime auze, hataki mazao yake yabaki nyumbani, ndio soko yenyewe. Sasa kuna soko, kuna kaka na pengine kwa ni viwanda processing, watu wanaofanya viwanda nini hizi mambo ya mchakato wa mazao, kuna kuuzia mtu moja kwa moja kumuuzia, kuna kuuza nje, yote hayo masoko. Na soko la ndani la watalii. Sasa sisi tunataka tutoe mazao yafike wakulima kwa wakati, yafike walaji kwa wakati na katika hali bora.
Mazao yote yanayozalishwa yanatakiwa yawe na viwango ambavyo vinakubalika, kwa sababu sisi tunafanya kazi sasa hivi na watu wenye viwango vya kimataifa kwenye hayo mahoteli ya kimataifa. Sasa isiwe sie wasindikizaji tunawaona macho tu, mazao yote yale yenye viwango vya kimataifa yanatoka nje ya nchi, ilhali tuna uwezo wa kuzalisha hapa hapa nchini na tukawa na viwango hivyo hivyo vinavyohitajika.
Swala la uongezaji wa thamani, wafanyabiashara wameweza kulichangia hili kwa kuwashauri labda wakulima na watu wengine wafanyabiashara kuweza kusarifu mazao yao. Mfano kama tunavyoona wenzetu labda tukisafiri, mfano mafenesi vile anaweza kushambuliwa vizuri, lakini aliochambua akaweza kufanya hifadhi nzuri katika taratibu za usafi na mambo mengine, yakatiwa katika vikopo vizuri na akaweza kuuzwa vizuri. Kwa mfano mananasi akakatwa, lakini katika uangalizi mzuri, matikiti, ile ni moja ya kuongeza thamani na ule mrundukano ya kuwa vitu vimekaliana utapungua. Lakini pia hii itamsaidia nani? Itamsaidia mkulima, lakini pia itawasaidia walaji, kwa sababu saa nyingine mtu anakuwa yuko peke yake, anahitaji kula tikiti, lakini tikiti zima halimalizi, au fenesi lile nini zima ambalo limekata yeye halimalizi. Kwa hiyo tumesema hii itasaidia pia kwa mlaji kuweza kutumia kutokana na mazingira yake ya wakati ule, uhitaji wake, anahitaji kitu gani, anahitaji zima au anahitaji kidogo tu kwa muda ule kula, kitaweza kufanya nini, kitaweza kupatikana.
Viongozi wa serikali, mkulima tunataka si ruhusa kwenda kuuza vitu hoteli moja kwa moja, mnatuumiza.